Alright, bana, what's up everybody? How you doing? How you feeling? Leo na habari ya moto kweli kweli, na hii ni story kali kabisa ambayo inawahusu mastaa wawili kuwa kapo ya nguvu kutokea hapa Bongo, Harmonize na Kajala, ambao sasa wamerudiana tena na kuonyesha upendo na mshikamano wa hali ya juu baada ya historia nzito ya mapenzi yao, migogoro ya hapa na pale, hata kuvunjika kwa mahusiano hayo. Leo hii tunaangazia jinsi ambavyo Harmonize ameweza kufanya Tanzania imeweza kustop kwa muda, akionyesha heshima na upendo wa kweli ambao haujawahi kuonekana kwa kawaida kwenye kapo nyingi sana. Harmonize aliweza kusalimiana pia na Wolper, miongoni mwa maex wake wa muda mrefu, na akampeleka mtoto wake Zuu akamsalimia. Ilikuwa ni miongoni mwa kitu kizuri sana. Swali ni je, hii ni fursa ya kwamba mapenzi yao yameweza kurejea kama zamani au ni urafiki tu wa dhati ambao unaendelea kuimarika? Jiandae kwa habari za moto, hisia za kweli na matukio ya karibu yanayoonyesha kwamba penzi linaweza kupona na kuendelea. Usikose, kwani hii video itakufanya uamini tena kuna nguvu kubwa sana kwenye mapenzi. Bana, hii ni story ya moto kweli kweli. Kama bado hauja subscribe, please make sure una subscribe, lakini pia turn on notification, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Back in business, back in story, I go by the name Stefano Tem, na habari kubwa ni kuhusiana na birthday party ya kifahari ambayo imeweza kufanyika usiku wa kuamkia leo, birthday ya mtoto wa Marioo pamoja na mrembo Paula Kajala. Ni miongoni mwa birthday party ambayo imeweza kuwakusanya mastaa mbalimbali, na miongoni mwa story kubwa ambayo imetrend kutoka katika usiku huo ni Harmonize pamoja na Kajala kuweza kubang na kuonyesha kwamba it's all about love man, yani mapenzi yanazungumza loud kuliko kitu kingine chochote. So Harmonize ameweza kuonyesha ushirikiano mkubwa sana kwenye siku hii baada ya kuweza kubeng sana kwa karibu na mrembo Kajala, lakini pia Kajala amejiachia sana kwenye hii event kiasi kwamba mabusu fulani alikuwa anaonekana. Mbali na hiyo, mazingira ya sherehe tumeweza kuona footage mbalimbali zikiweza kuonyesha wanaimba pamoja, wanacheza pamoja, ni kitu kizuri kwa
Hii ni TemuTV.